Haya hapa baadhi ya maneno ya Nduli Idi Amin Dada. Nilipowapindua, niliwaambia Waingereza waombe uraia wa Uganda, wakakataa. Katika mojawapo ya kauli zake zilizobaki kuwa historia yenye utata na mvutano wa kisiasa na kiuchumi kati ya Afrika na wakoloni wa zamani, rais wa zamani wa Uganda, Idi Amin Dada, ambaye pia aliitwa Nduli, aliwahi kusema wazi: "Nilipopewa nchi na jeshi, niliwaambia Waingereza wanatakiwa kuomba uraia wa Uganda, lakini walikataa. Hapo walikuwa wanamiliki asilimia 99 ya uchumi wa Uganda." Nduli Idi Amin aliingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi mwaka 1971 na mara tu baada ya kuchukua hatamu za uongozi, alikuta uchumi wa Uganda ukitawaliwa na raia wa Uingereza na Wahindi, huku wenyeji wa taifa hilo wakibaki masikini wa kupindukia. Katika kauli nyingine ya kihistoria, Idi Amin alisema, "Pesa zote walizokuwa wanazipata hapa Uganda walikuwa hawaziweki kwenye benki zetu, badala yake walikuwa wanazipeleka kwao." Nduli hakuwa kiongozi wa mizunguko ya kidiplomasia au kuridhika na hali hiyo. Alifanya uamuzi mkali wa kuwataka wote waliokuwa raia wa kigeni waliomiliki biashara kubwa na viwanda kubadilisha uraia wao na kuwa wa Uganda ili waweze kuchangia moja kwa moja kwenye maendeleo ya taifa. Walipokataa kufuata matakwa hayo, Idi Amin aliwatimua nchini na kuchukua mali zao ikiwemo maduka, viwanda, mashamba na vitega uchumi vingine, kisha kuvikabidhi kwa raia wa kawaida wa Uganda kwa kile alichosema kuwa ni kwa maslahi ya wananchi wake. Lakini hatua hizo ndizo zilimfanya aitwe na vyombo vya habari vya Magharibi kuwa dikteta, gaidi na muasi wa haki za binadamu. Uhusiano kati ya Uganda na mataifa ya Ulaya na Marekani ulidorora vikali, huku Idi Amin akiendelea kusimama imara katika misimamo yake ya kulinda rasilimali za Afrika kwa Waafrika. Je, ulikuwa unajua upande huu wa historia ya Idi Amin? Je, viongozi wanaothubutu kuikosoa mifumo ya kikoloni na kusimamia maslahi ya wananchi wao wanastahili kuitwa magaidi? Ama ni njama za kuwadhibiti viongozi wa Kiafrika waliokuwa hawataki kuendeshwa?